Worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni
Furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, ani. Ongeza sauti zaidi ya hapo. Sikilize, haleluya, furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda, haleluya, ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mpatie Bwana makofi makubwa. Haleluya, muongezee Bwana kinachostahili. Haleluya, haleluya. Amen. Mguse mtu mmoja wawili, mwambie karibu kwenye ibada. Glory to Lord. Haleluya. Mungu ni mwema na mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Basi upate nafasi ukae katika uwepo wa Bwana. Amen. Ujumbe wetu katika asubuhi ya leo unasema nani uzia wako? Amen. Nani uzia wako? Uzia anaitwa Mfalme Uzia. Kuna kitu ambacho kinaweza kikawepo katika maisha yako. Ngoja nisome kwanza hapa ili uelewe. Isaya 6. Isaya 6 mstari wa kwanza. Anasema katika mwaka ule alipokufa Mfalme Uzia, na alimuona Bwana. Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikaijaza hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anasema baada ya kifo cha Mfalme Uzia akamwona Bwana. Lakini wakati Mfalme Uzia alipokuwa anaishi, Isaya alishindwa kumwona Bwana. Kwa nini? Ina maana Uzia alikuwa ndio sababu, alikuwa ndio kikwazo, alikuwa ni tatizo, alikuwa ni kifuniko cha yeye kutokumuona Bwana. Haleluya. Wakati tulipokuwa tunafanya kazi mahali fulani, tulikuwa na kimgahawa, tulimwajiri binti mmoja hivi, anabadilisha nguo mara tatu hata kama hajafua. Yaani anaweza tu from nowhere akaingia ndani akabadilisha nini? Akabadilisha gauni. Akibadilisha gauni anatoka anafanya fanya kazi, baadaye unakuta ameingia amebadilisha nini? Amebadilisha gauni. Saa tu kujua. Lakini unashangaa mtu hajaoga, mtu hajafanya hivi na hivi, anafanya kazi anaingia anabadilisha nguo. Kumbe Kulikuwa na mavazi maalum ya kiroho. Haleluya. Kuna mavazi maalum ya kiroho, kuna vitu vya kiroho. Hebu chunguza katika maisha yako, unaweza ukajigundua na kufundisha somo hili. Inaweza kuna nguo ukizivaa huna upako kabisa, hata maombi yanakwama. Kuna nguo unaweza tu ukazivaa, ukiingia kwenye maombi unakuwa mzito, unasema anga ni zito. Sio anga ni zito, hizo nguo ndio nzito. Bwana asifiwe sana. Mungu hakupendezwa na hizo nguo. Haleluya. Hivi si unavaa nguo alafu unatamani mtu akwambie kidogo umependeza, eh? Yaani amekubaliana na wewe. Kuna nguo unavaa hata Yesu hakubaliani nazo. Yaani hakuambii umependeza. Hatamani kutembea na wewe. Haleluya. Hata ukiwa barabarani uko peke yako, hata kanisani anawatembelea watu wengine, lakini wewe anakuacha. Kwa nini? Kwa nguo ulizovaa. Tuseme kwamba katika mwaka ule alipokufa Uzia, ndipo Bwana akazungumza na Isaya, ndipo Isaya akamwona Bwana. Kwa hiyo kuna mavazi mengine unaweza ukavaa hayana kibali kabisa. Bwana asifiwe sana. Hayana kibali, hata maombi huwezi. Hata siku hiyo kama umesema umefunga, ukivaa hizo nguo unaweza ukafungua katikati. Hata minyoo inakataa, inalia, tumbo linakataje, kizunguzungu kila mahali. Kumbe kuna nguo umevaa haina kibali. Bwana asifiwe sana. Chunguza hata kanisani, kuna siku umekuja na nguo fulani unabubujika mpaka machozi yanashuka. Leo mpaka nimelia. Leo ibada ilikuwa na upako. Kuna siku unakuja gumegume, mkavu. Watu wanaomba unajikuna tu, unakuta yaani wewe unakuta upo upo tu unaisama, unataka kumeza watu, unaisama miayo, yaani hujielewi kabisa. Kumbe ni nguo uliovaa. Haleluya. Kuna vitu vyenye kibali, kuna vitu havina kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna marafiki wenye kibali, kuna marafiki hawana kibali. Kuna rafiki unaweza ukawa nayo mambo yako yakawa magumu, mabaya kabisa. Unashangaa hata maombi huwezi, hata nini huwezi. Yaani ni rafiki tu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mnaweza ukawana mmoja akafa tu. Yaani mmoja tu akapata ajali, nyota zimekatana. Hao watu wamekatana. Bwana asifiwe sana. Nani uzia wako? Nini ukiwa nacho unajisikia upako? Nani ukiwa naye unasikia kwenda mbele? Nani ukiwa naye unajisikia uzito? Usimuone uvivu hata kama ni rafiki yako. Kama unaona kwamba ukiwa naye unajisikia uzito, jitenge naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, mimi nataka nikwambie mambo ya kiroho ni ya ajabu sana na ni magumu mno. Na ndio maana Biblia ni mafumbo, imejaa mafumbo, kuielewa inahitaji neema ya Bwana. Kuna watu haitakiwi ukawa naye hata marafiki. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anawatuma wanafunzi wake katika safari, anawaambia mkikutana na mtu njiani msimsalimie. Kuna mtu unaweza ukamsalimia tu. Sasa mchungaji ana imani gani? Nataka nikwambie kitu huwezi elewa. Haleluya. Kuna mtu ukimsalimia hiyo siku yako ni mbaya. Amen. Ndio maana siku ya kabla ukiamka asubuhi, tamka, sema na Bwana, nikutane na watu nini? Sahihi. Nikutane na watu sahihi. Nipande daladala sahihi. Nipande toyo sahihi. Haleluya. Kuna watu wengine unakuta ni toyo lakini hapo ni fisi. Yaani fisi toyo, fisi dereva toyo. Sasa wakiangalia kwenye video watashangaa. Amen. Bwana asifiwe. Hizi waya kidogo zina muske. Tamani lakini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi waya zinanisumbua lakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengine si wanadamu wa kawaida. Sasa unaposema nikutane na watu sahihi, nipande toyo sahihi. Mama unapanda sana toyo. Haleluya. Sema na ulimwengu wa kiroho, nipande toyo sahihi, nipande gari sahihi, nipande basi sahihi, nikae na abiria sahihi. Haleluya. Panga kiti chako ukae na abiria wa namna gani? Sio unapanda tu unakaa na mtu mwingine.
Ule mvuke wake tu ni wa kuzimu kuzimu tu. Unakuta mara umechoka, yaani unasema hey, safari nimechoka. Hapa mpaka Moshi unachokaje? Hapa mpaka Usa unachokaje? Maanake ulienda katika njia isiyo sahihi. Ulikaa na watu wasio sahihi. Bwana asifiwe. Unanielewa? Kwa hiyo Isaya anasema baada ya kufa kwa mfalme Uzia ndipo nikaisikia sauti ya Bwana, ndipo nikamwona Bwana. Kuna watu wengine usipotengana naye huwezi kumuona Bwana kabisa kabisa, huwezi kabisa kumuona Bwana mpaka utengane naye. Amen. Talielewa hiyo taratibu. Isaya baada ya kifo cha Uzia akamwona Bwana amekaa katika kiti cha enzi. Ndipo Bwana akasema na Isaya, ndipo Bwana akampa maagizo Isaya. Kwa nini? Kwa sababu Uzia alikuwa ni tatizo. Uzia alikuwa ni kikwazo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali pengine hapa, Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema mstari wa kwanza mpaka wa pili nitasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa ngapi? Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye. Na nimesoma mstari wa 5 hapo. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote alivyokuwa amejipatia na hao watu walio wapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Tunaelewa Kiswahili? Hapa mwanzo ameambiwaje? Katika mstari wa kwanza ameambiwaje? Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika nini? Na katika jamaa yako na katika nini? Nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Hapa alitakiwa atoke na nani? Alitakiwa atoke na nani? Atoke na nani? Tujibu tu, tujibu, sichape mtu hapa. Leo sichape. Kama jana nilichapa, leo sichape. Amen. Alitakiwa atoke na nani? Na nani? Kiswahili ya mjini. Amen. Let me speak in English. Hallelujah. Maybe Swahili it is a bit difficult for you. Maybe you will understand when you speak in English. Hallelujah. Anaambiwaje hapa? Ehe. Toka. Toka. Toka wewe katika nchi yako, ehe, na jamaa yako na nyumba ya baba yako uende. Hapa anatakiwa atoke na nani? Himself. Yeye peke yake. He must go himself. Kosa la Ibrahimu ni nini? Kosa la Abrahamu hapa ni nini? Niambie kosa la Abrahamu. Kosa la Abrahamu katika sehemu tulizosoma. Mstari wa 5, kosa la Ibrahimu ni nini? Aliondoka na ndugu yake. Alimpenda ndugu yake. Akaondoka. Hapo mstari wa 5 tuliposoma, asema Abraham akamchukua Sarai mkewe na Luti mwana wa nduguye, mwana wa ndugu yake. Haijalishi. Nataka nikwambie, Yesu akasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwako.
Sometimes mtu anayekuua ni mtu wa karibu sana, ni ndugu, ni rafiki, shoga, hehehe. Huku ni vazi la kondoo, ndani ni mbwa mwitu wa hatari sana, wa kukukula, wa kukumaliza, wa kukuteketeza. Ibrahimu, Abraham akaona kwa upendo wa ndugu, akamchukua mkewe, sawa, maana ni mwili mmoja, lakini pamoja na mkewe akamchukua Lutu, mtoto wa ndugu yake, wakaenda naye. Bwana asifiwe sana. Akavunja agano la Bwana. Sasa somo linasema ni nani Uzia wako? Na tunaona Isaya anasema baada ya kufa kwa Uzia nikamwona Bwana. Huyu Lutu alikuwa ni mtego kwa Ibrahimu, alikuwa ni kikwazo kwa Ibrahimu, alikuwa ni kikwazo, amemchukua, lakini Mungu akanyamaza kimya. Ibrahimu akawa anasafiri, hasikii sauti ya Bwana. Ibrahimu akawa anatembea, Mungu aongee na yeye, amemwambia nenda, lakini kuna mtu ambaye Mungu hawezi kuongea naye akiwepo. Bwana asifiwe sana. Kuna rafiki ambaye Mungu hawezi kuongea nawe akiwepo. Haleluya. Kabisa. Kuna wengine wametawala mpaka simu. Yaani wametawala mpaka simu kabisa kabisa kabisa. Unajua mtu muda wa maombi ni saa fulani, lakini saa fulani fulani atapiga. Kwa hiyo unategea tegea tu huko kwenye maombi, huko unasikilizia nini? Unasikilizia simu. Yaani umetegea tegea tu kwenye maombi, lakini fulani atapiga saa yote. Yaani ameingia moyo wako. Amejaa mpaka unamsubiria. Yaani uko na Bwana lakini hivi ulishawahi kuongea na mtu ukajua huyo hayuko pamoja na mimi? Yaani unaongea na mtu unaongea lakini unajua huyu hayuko nini? Attention, hakupi attention katika maongezi. Yaani unaongea lakini yuko ngwarungwaru tu. Yaani yuko ana ngwarungwaru. Sasa ukajua kabisa huyu hayuko na mimi. Sasa kuna wakati unaongea na Mungu, Mungu ajue hauko na yeye. Kuna wakati unaomba Mungu anakuangalia unakuta yaani uko kabisa unaomba lakini Mungu akiangalia anajua huyu hayuko na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda kumsalimia mtu ukajua hayuko na mimi, ukakatiza muda wako wa kukaa na yeye. Kweli si kweli? Kabisa. Yaani mfika kabisa hodi karibu hivi na hivi na hivi, mkasalimiana, lakini ile attention anayokupa, yaani ile jinsi anavyokukaribisha na jinsi mnavyoongea, unaona huyu kama vile nampotezea muda, huyu kama vile namsumbua, hayuko na mimi. Mpaka umwambie nimesema tu nipite mara moja nikusalimie, lakini nina haraka. Huna haraka yoyote. Kuna mtu ameniambia tukutane, hakuna. Lakini unafikiria namna ya kutoka mikononi mwake, maana umeona hayuko na wewe, mawazo yake hayuko na wewe, ukarimu wake hauko na wewe. Sasa ndivyo unavyoenda mbele za Bwana anapokutazama. Yaani uko tu baba unaomba, lakini anakuangalia, wewe hauko na mimi Bwana, uko na rafiki yako. Wewe hauko na mimi, uko kwenye biashara. Wewe hauko na mimi, uko kwenye matatizo. Unawaza tu, yani uko tu na unaomba lakini unawaza. Biblia inasema kwamba Mungu huangalia moyo. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia moyo wako, hauko na yeye. Mdomo uko na yeye. Yaani mdomo uko pa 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 pa. Mdomo uko na Mungu, lakini moyo hauko na Mungu. Na Bible mahali Mungu alipotutega anasema yeye huangalia moyo. Unapokuja mbele za Bwana, kama umekuja sawa, unatamka sawa, unaomba sawa, Mungu haangalii umekuja. Mungu haangalii unatamka. Mungu haangalii namna gani, bali Mungu anaangalia moyo uko wapi. Wakati unaomba, moyo uko wapi? Wakati unaabudu, moyo uko wapi? Wakati unamwimbia, moyo uko wapi? Unaweza ukaimba kwa mdomo tu, haleluya, haleluya, lakini moyo uko wapi? Mdomo unaimba sawa, sauti inatoka sawa, sauti inasikika sawa, moyo uko wapi? Mungu anapoangalia moyo uko wapi? Unaweza ukafunga. Ndio maana kuna watu wanafunga mpaka vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu wamefunga, wamejinyima chakula. Anasema kwa kinywa mnanikiri, lakini mioyo iko mbali. Kuna watu wameokoka lakini hawajaokoka.
Kuna watu wanasema wameokoka lakini hawajaokoka. Kwa nini? Mioyo yao iko mbali, yaani wako mbali na Mungu, hujapata kujua. Hawajawahi kumjua Yesu. Yaani hawajawahi kabisa kumjua nani? Kumjua Yesu. Lakini kanisani wameshafanya activity mbalimbali, mpaka ujenzi wamechangia, sadaka wametoa, kila kitu wamefanya, hata uimbaji wameimba, lakini hawamjui Yesu. Yaani kabisa hawamjui. Mioyo yao haijawahi kutengana na vitu fulani fulani, kwamba viko vitu ambavyo mtu asipoviondoa moyoni Mungu haingii moyoni kabisa. Kuna vitu ambavyo ni uzia wako, kama tulivyosema Isaya baada ya kufa kwa Uzia ndipo akamwona Bwana. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikakufanya usimuone Bwana. Kuna biashara inaweza ikaona usimuone Bwana. Kuna marafiki wanaweza wakakufanya usimuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu akamchukua Lutu ndugu yake akawa naye, lakini kwa kuwa na ndugu yake ikawa ni kikwazo. Haleluya. Tusome hapa. Nini kilichotokea baada ya Ibrahimu kutembea na Luti? Mwanzo 13:7. Mwanzo 13:7. Anasema kukawa na ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Abrahamu na wachungaji wa wanyama wa Lutu, na siku zile Wakanaani na Waperesi walikuwa wakikaa katika nchi. Nini kilichotokea? Ilikuwa ni ugomvi tu. Yaani amemchukua ndugu yake, lakini hakuna amani. Kila siku ni kusuluhisha ugomvi, kila siku ni matatizo, kila siku ni malumbano. Unajua wako marafiki wameletwa kwako na shetani, ni rafiki, lakini yeye habari atakazokuletea ni umbea wa mitaani, watu wanavyokusema, watu fulani amekusema, mama fulani amekusema, fulani amekula chumvi, fulani kaweka sukari kwenye mboga, inakuhusu nini? Bwana asifiwe sana. Amechanganyikiwa. Kuna saa mtu ana mawazo, anachukua bobo la sukari, ana mimi ile huko kwenye nani, kwenye mchuzi. Ukija amepika mboga za majani, kumbe alimwaga mboga nyingine nzuri kwa sababu alichanganyikiwa. Haleluya. Kuna mtu ukiwa naye siku zote atakuletea habari mbaya tu. Yaani ukikutana naye tegemea kulia, tegemea kuhuzunika, maana atakuambia habari za majirani zako, habari za watu wabaya wako, hatakuambia mtu mzuri wako. Ni mtu wa kukuliza tu, ni mtu wa kukuletea matatizo. Ni mtu, kuna mtu mwingine hata ukipokea neno atakuja kulitoa tu. Hey, hivi ulisikia mchungaji leo kanisani? Hey. Kumbe wewe umebarikiwa, umetoka haleluya. Mungu amesema na mimi leo. Mungu amesema na mimi. Lakini yeye alikuwa na mambo yake tu. Amekuja kanisani ana nini? Ana mambo yake. Amekuja kanisani ana mambo yake. Hajaguswa. Yaani watu wameguswa na neno, yeye hajaguswa kabisa. Anafikiri watu wote ni kama yeye. Yaani alipolipokea neno anafikiri watu wote ni kama yeye. Unajua kuna watafiti. Yaani ukiongea yuko namna hii, anachambua, anafikiri ningekuwa ni mimi. Ana maneno yake sasa, anafikiri angekuwa ni yeye amesimama, angehubiri zaidi ya wewe, angefundisha zaidi ya nini? Ya wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante sana mtumishi, umefundisha somo la upendo. Amen. Kuna mtu mwingine mwenye somo la upendo labda pana au anadhani ana upendo. Yaani wewe sasa naye amejazia pointi zake kwenye moyo wake, anahisi kwamba ni great person kuliko wewe. Hakuna kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akitoka anachambua, anadadisi, anafanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu alipomchukua Luti ikawa ni ugomvi, ikawa ni shida, ingawa ni ndugu yake, lakini mambo yakawa sio.
Amen.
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 Twende mstari wa 14 katika sura ya 13. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame huko, ukatazame hapo ulipo, Upande wa kaskazini na kusini, mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe, nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Pointi yangu iko hapa. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Luti. Kikwazo kilikuwa ni nini? Uzia alikuwa ni nani? Kikwazo kilikuwa ni nani? Luti alikuwa nani kwa Ibrahimu? Ndugu yake. Lakini kabla hawajatengana, Mungu aongee na yeye. Mungu anataka kumpa nchi. Mungu anataka kumrithisha mambo makubwa. Lakini yuko Luti pale. Nani Luti kwako? Nani? Kitu gani ulicho nacho? Bwana asifiwe sana. Niongezee hapa kabla ufafanuzi. Yoshua 7:13. Yoshua 7:13 anasema, Mungu anamwambia Yoshua, haya inuka watakase watu, ukaseme jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, kilichowekwa wakifu kiko katikati yako, e Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakifu. Bwana asifiwe sana. Joshua anadundwa, Israeli wanapigwa, kila wakienda mbele za adui zao wanapigwa, hawajui ni nini. Kumbe kuna kitu kiko pale. Bwana asifiwe sana. Ndio maana niliwaambia juzi kwamba unaweza ukawa na hela ya Mungu ikakuchanganya, ukachanganya na pesa zako ili ufanikiwe. Unataka mafanikio ya haraka. Kila ukienda kwenye vita pu unapigwa, kila ukienda pu unapigwa, mpaka wakati mwingine unaweza kusema hamna Mungu, kumbe yupo tena mwaminifu. Lakini kuna kitu hapo ambacho kinakuletea kupigwa, kuna kitu kinakuletea matatizo. Akani akachukua vitu akavificha. Kila wanapoenda kwenye vita wanapigwa, kila wanapoenda wanapigwa. Joshua akaenda mbele za Bwana analia, vita vimekuwa vikubwa, vita vya familia, vita vya ndoa, vita vya kiuchumi, vita vya nini, kila mahali unaona umesongwa tu, huna amani. Kumbe kuna kitu kiko hapo katikati. Kuna fedha, kuna nguo, kuna kitu ambacho kiko katikati. Joshua alipokuwa anahangaika na kung'ang'ana apate upenyo, ndipo Mungu anamwambia Joshua, katikati yenu Israeli kuna kitu kiko hapo katikati ambacho kisipoondoka. Ndio maana hata katika wachawi wanapokuja, kuna pesa anaweza akaleta akaichanganya na pesa yako. Asubuhi tu anakuja kabla hujafungua au unafungua tu duka hivi, huyo anaomba change. Yeye ameuza saa ngapi? Anaomba change kwenye duka lako asubuhi. Kuna pesa ameileta, anataka ichanganyike na hela zako. Itakapochanganyika na hela zako, utashangaa siku hiyo ya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu, kwa hiyo akawa amechukua vitu vya Mungu wakachanganya na vitu vyake. Israeli kila akienda kwenye vita anapigwa. Kuna watu wamepigwa, yaani kuna watu wamepigika kwa sababu wamechukua vitu vya Bwana wamechanganya na vitu vyao. Vile vitu vya Bwana vinaleta shida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Abrahamu alipokuwa na Luti ikawa ni ugomvi tu kila wakati. Lakini siku alipotengana na Luti, ndio maana wakati mwingine wanasema Ukinunua hata nguo uombe, kwa sababu kuna nguo zenye maagano. Sasa kwa mfano nguo za ule binti niliyokuambia, zile alikuwa anabadilisha. Sasa baadaye, baada ya kufanyiwa maombi ya moto, alikuwepo mama mchungaji, wakafanya maombi ya moto siku hiyo, wakamnasa agent, ndio akawa anajisemea zile nguo nilizokuwa nabadilisha nilikuwa napitiwa na wenzangu. Kwa hiyo siko hapa kwenye biashara. Kwa hiyo nikivaa zile nguo ukiona nimetoka nje ni kwamba nishaondoka hivyo. Mnaona tu ni kivuli kinapita pita hapa, sipo. Nilishaondoka, kuna mission tunaenda nayo. Kwa sababu zile nguo ni za agano, ndio nguo za kwenda nazo. Kuna viwembewembe alikuwa navyo hapo ndani. Anasema hivi ndivyo naenda usiku usiku kunyoa nywele za watu nini na kuchanja chanja watu ovyo. Kuna kimkufu, kama kimkufu fulani alikuwa nacho hivi. Anasema hichi nikienda tu nikiwa nimelala na kufunga ukufu na kufunga, mambo yako yanakuwa nini? Yanakuwa tight. Bwana akasema sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni vya kiroho kabisa kabisa, usivyodili navyo vinakusumbua sana. Amen. Na ukizingatia wewe sio mtu wa maombi. Ni maombi ya kula chakula. Hata kula chakula unaona unachelewa. Baba bariki chakula hiki, mkono umeshafanya. Mkono umeshaanza safari. Haleluya. Mkono umeshaanza safari. Gari wa moto. Amen. Si mtu wa maombi kabisa. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha lazima uwe ni mtu wa maombi. Uwe mtu wa nini? Uwe mtu wa maombi. Alafu katika maombi uwe na muda wa kumsikiliza Mungu. Maombi ni nini? Maombi ni communication. Prayer is communication between you and God. Hallelujah. Sasa kuna kuomba, alafu kuna kumsemesha Mungu. Kuna kuongea, alafu kuna nini? Kuna kumsemesha Mungu. Sasa hapa ninaweza nikaja nikamsemesha. Dada, nataka nikusemeshe kidogo. Amen. Sasa naomba uniazime simu yako alafu nitairudisha baadaye. Asante. Umenipa? Umeniambiaje? Ipo haipo? Ina chaji au haina chaji? Hujaniambia, lakini mimi nimekusemesha tu kwamba naomba uniazime nini? Hiyo simu yako. Sasa unaanza kumwambia Mungu, Baba, katika jina la Yesu naomba ile, baadaye huko wewe mtoto wewe, hizo nguo wewe, yaani umeshaingia kwenye malumbano mengine tofauti. Hukuwa hata na muda wa kumsikiliza Mungu. Amesemaje? Amejibuje? Bwana asifiwe sana. Hatuna utulivu na Mungu. Hata tunapoomba hapa jamani, tunakuwa na utulivu? Toka tuvunje kwa jina la Yesu, piga pambana, weka kwamba tukitoka haleluya, Bwana asifiwe, kipindi cha matangazo. Hakuna hata muda wa nini? Silence. Silence. Kumsikiliza Bwana. Silence. Kupokea majibu. Maana kuna mwingine unaweza ukawa silence unakaa ndio amepokea jibu, anashangaa. Mwingine yaani unaweza ukapiga silence ndio ukasababisha maombi ya ajabu ambayo hujategemea. Potelea mbali. We are here for God. Tuko kwa ajili ya Bwana. Si lazima tutangaze, si lazima tuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu atasema na watu mpaka saa 3, wacha watu wamesema na Mungu waondoke waende zao. Kwani tumekuja kufanya nini? Hapa tumekuja kuhudumiwa na Bwana. Amen. Hatuna liturujia wala ratiba. Ni sisi tu tunakuwa na vitu vya ajabu ajabu hapo. Lakini hapa tuko kwa ajili ya kuhudumiwa na Bwana. Kwa hiyo baada ya maombi, silence. Kila mmoja kimya. Kila mmoja ana download sasa. Anasikiliza majibu. Anasikiliza ule wepesi. Utasikia ndio watu wanapokea majibu. Haleluya. Utasikia watu wanapokea kule ni majibu. Hey, ndio watu wanapokea nini? Hapo ndio watu wanapokea majibu.
Mwenye kipepo kinafanya natoka, hata hujasema toka, lakini silence. Maana yule mtu kumbe ameomba, Baba nichunguze na niangalie kama kuna kitu chochote kinasababisha uharibifu, kama kuna chochote, kama kuna uzia ndani yangu, leo naomba uachie malaika zako washuke na moto, washuke. Sasa wakati amesubiria, ndio moto unafanya unakuta nalipuka na shangaa. Sasa hatunaga silent. Tuko tu pa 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 pa, kiongozi ibada, haleluya. Muda wa matangazo. Tumeshatoka kwenye uwepo wa Bwana, tumemsemesha Mungu, ametuambiaje? Hakuna aliyejibiwa hata mmoja, hakuna aliyejibiwa, hakuna aliyeambiwa hata subiri, hakuna watu. Yaani Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunafika mahali ambapo si kwamba Mungu ni mgumu, sisi ndio tunakuwa hatuelewi wakati mwingine, hatuelewi instruction, hatuelewi utaratibu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona huyu mama, huyu dada, huyu mtoto, huyu binti alikuwa na instruction yake kwamba ili niende kwa Bwana kuna nguo natakiwa nivae, natakiwa nitoke nje. Kwa hiyo akawa anatoka nje. Sasa siku alipokamatwa ndio akasema hili haya mambo. Sasa alipojua zaidi ndio anasema yeye kule juu, maana walikuwa wanakaa huko chini barabarani. Anasema usiku nilikuwa nawatembelea kule juu. Anafanyaje? Ni mgeni wetu. Haleluya. Anasema usiku nilikuwa nawatembelea kule, lakini nikifika pale nje ngoma inakuwa nini? Ngoma inadunda. Moto usio wa kawaida, moto usio wa kawaida. Kwa hiyo siwezi kuingia. Akasema naona tu nyota nazitamani. Akasema naona nyota za watoto wako nafanyaje? Anazitamani kwa mbali. Nataka nikwambie ziko harakati. Ziko nini? Ziko harakati za adui ambaye anapambana na wewe. Viko vitu ambavyo adui anapata mlango wa kupambana nini? Wa kupambana na wewe. Kwa hiyo tunasema kwamba hapa anasema katika, anasemaje hapa? Anasema katika mstari, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kilichowekwa wakifu kiko katikati yako, e Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakifu. Amen. Kwa nini hufanikiwi? Kwa nini hufanikiwi? Kuna kitu kinaweza kikasababisha. Amen. Ndio maana hata kama mtu anakudai, mpe tu, usimzungushe. Usifanye, usimzungushe kama pesa unayo, kwani usimpe? Kuna mtu ana tabia tu ya kumzungusha mtu. Yaani mtu anakudai na pesa unayo, lakini unamzungusha tu. Yaani unamzungusha tu. Unamwambia njoo kesho, wakati leo una nini? Leo una hela. Unampiga tarehe tu. Hapo Mungu akikupiga tarehe na utakasirika. Huwezi jua. Unaweza Mungu anakupiga tarehe. Ilikuwa ufanikiwe mwaka huu, anakupiga tarehe mwaka kesho. Ilikuwa ufanikiwe mwaka kesho, anakupiga tarehe. Kwa sababu kipimo unachopimia ndicho utakachopimiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikazuia. Amen. Kuna vitu vingi, unajua, ngoja nikwambie. Hatuna fedha mingi, lakini tuna kiasi cha fedha. Kuna kiasi cha fedha. Amen. Hatuna fedha nyingi, lakini tuna kiasi cha nini? Cha fedha. Ile Jumapili nilifundisha roho ya kuzuia. Roho ya kufanyaje? Roho ya kuzuia. Kuna kitu unaweza ukashuhudiwa umpe mtu. Na siku ukitaka kumpa mtu, kumbariki mtu, usimseme mtu. Kama mtu hana nguo ya kuvaa usifanyeje? Unataka kufanyaje? Mpatie. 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 Usimseme mtu, yani mtu amevaa nguo ambayo wewe unaiona sio ya thamani, alafu umseme. Mthaminishe. Mfanyeje? Hebu mfanye awe wa thamani. Mfanye wa nini?
Mfanye awe wa thamani. Usimwone mtu anavaa sendo imeshonwa shonwa umsodoe. Mfanye wa thamani. Bwana asifiwe sana. Nenda tafuta ile sendo yako nzuri kabisa ambayo unaipenda, mpatie. Mungu atatafuta kitu kizuri atakupatia wewe. Bwana asifiwe sana. Tembea naye, tumwambie sindikize mjini. Ukifika mtu chague sendo hapa. Bwana asifiwe sana. Chagulie. Mpe. Amen. Alafu ukimpa usije kuja kutuambia kanisani. Usije kumwambia rafiki yako kwamba ile sendo fulani aliyovaa mimi nimempiga, mimi ndiye nimempiga. Bwana asifiwe sana. Ukiona mwenzako kichwa kiko kama nini, peleke saluni. Siku unaenda saluni, mpigie. Mwambie si una nafasi, msindikize saluni. Akifika mwambie naweka hapo utengeneze kidogo. Amen. Ni kitu ulichodhamiria. Sadaka, nataka nikwambie, sadaka sio kanisani tu. Sadaka hata kwa rafiki yako, mpe sadaka. Amen. Mfanyie kitu ambacho ni sadaka. Mfanyie kitu kwa sababu niona ni roho ya ugumu. Vunja ile roho ya ugumu siku zote. Unashangaa hivi mimi sijawahi kumpa mtu mwaka mzima. Kabla Desemba toa. Amen. Kabla Desemba mpeleke mtu saluni. Haleluya. Yes. Fikiria mwaka mzima hujafanya hata kabisa. Hata pipi hujampatia mtoto wewe. Bwana asifiwe sana. Ukienda Bwana asifiwe sana. Usitembee bila hela. Mwambie jirani yako hivyo. Usitembee bila hela. Ili ukiona pipi umletee mtoto akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu tu unaweza ukavifanya unazuia zuia, lakini huwa vinaleta balaa. Vinaleta nini? Vinaleta balaa. Kuna fedha unapewa, unazuia, inaleta balaa. Kwa hiyo nani uzia wako? Simama pale ulipo. Nani uzia wako? Nini kimetumwa kwako kwa kukurudisha nyuma? Ni nguo? Ni rafiki? Nini ambacho kiko kwako ambacho hicho kimekuwa ni sababu ya wewe kutokuona mafanikio? Bwana asifiwe sana. Nini ambacho kinakuletea roho ya uzito? Nini ambacho kinakuletea roho ya nini? Ya uzito. Nini ambacho kinapambana na mafanikio yako? Huyo ndiye Uzia. Huyo ndiye Ruti. Funika macho yako. Funika macho yako. Chochote kile ambacho kimekuwa ni sababu, Bwana ameachia mafanikio, lakini kuna kitu kimekuwa ni sababu. Bwana ameachia uponyaji, lakini kuna kitu kinazuia uponyaji katika biashara yako, uponyaji katika ndoa yako, uponyaji katika familia yako. Umejaribu lakini hakuna uponyaji, hakuna mafanikio. Kuna kitu kiko hapo katikati. Kuna kitu tu, si bure, iko sababu. Kama tunavyoona Ibrahim baada ya kutengana na Luti, ndipo Mungu akaongea na yeye. Ewe roho, ewe kikwazo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu hata wanafunzi, kuna mtu unakaa naye, usipobadilisha dawati ukaenda kukaa dawati nyingine, you are going to have zero. Kuna mtu, kuna rafiki yako Shuleni ni mzuri sana, mnapendana, lakini kuna sababu amekuja. Usipotengana na yeye, usipoachana na yeye, hakuna kinachoendelea. Ni mzuri kama tunavyoona Abraham alikuwa na ndugu yake, lakini instruction ambazo Mungu alimpa, alimwambia toka, achana na ndugu yako, achana na jamaa yako, achana na wazazi wako, uende nitakuonyesha. Kuna fedha Mungu alishazungumza nao uitoe mahali ukang'ang'ana naye, inafanya inaleta mapigo, inaleta shida na masumbufu. Pita mahali pagumu kwa sababu ya vitu vya jinsi. Mungu akamwambia Joshua, kuna kitu ambacho kimeingia katikati ya Israeli ambacho kisipoondolewa hamtaweza kusimama mbele za adui zenu. Roho Mtakatifu, pita katikati wako, pita useme nao, pita wakumbushe, waonyeshe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nichunguze uone kama kuna kitu ambacho kinaniletea uharibifu. Nichunguze uone kama kuna chochote nimekibeba ambacho kinaletea uzito katika maombi, katika mambo yangu, biashara haiendi, elimu haziendi, mafanikio siyaoni. Kumbe kuna kitu kama ulivyosema, baada ya kufa kwa mfalme Uzia ndipo Isaya akakuona. Hicho kitu kinachozuia leo kife, kiondoke, kitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ingia katika maombi sasa. Chochote kile ambacho ni kizuizi, anza kupiga roho za vizuizi kwa jina la Yesu. Usikae kimya, kwa jina la Yesu usitulie. Chochote kile ambacho ni kizuizi, chochote kile ambacho ni kikwazo, tumia sauti yako, tumia sauti yako, tumia sauti yako. Fungua anga lako na chochote ambacho ni kikwazo. Dada, mama, njoo. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kila kikwazo ambacho kimesimama mbele yangu, ambacho kimekuwa mbele yangu, kwa jina la Yesu, kinachofanya uzito katika maisha yangu, katika jina la Yesu, huna mamlaka. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kwa toka, achia njia zangu, toka, achia kazi yangu, achia biashara yangu, kwa jina la Yesu, toka, achia mafanikio yangu. Huna mamlaka katika jina, huna mamlaka katika jina.
Fire! Fire! Jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu ufahamu ukapata kufunguliwa. Kwa jina la Yesu, piga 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 piga. Piga kabisa, piga kabisa, piga kabisa hizo roho, piga kwa vizuizi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Piga kabisa hizo roho za vizuizi, piga kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, piga, piga pangua, piga pangua vizuizi, piga pangua, hata kama ni marafiki wa karibu Nazareti. Yesu akana baba, wandara baba shandara, ukupura baba baba, kila uharibifu ulioachiwa katika maisha yako kwa jina la Yesu, nataka kwa jina la Yesu, kila uharibifu ulioachiwa katika elimu, katika maisha, Yesu wa Nazareti, free, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru katika elimu, uwe huru katika biashara, uwe huru katika mipango yako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kwa jina la Yesu yanatoka katika familia, kwa jina la Yesu, na piga na ngoa, na piga na ngoa, na piga na ngoa, kwa jina Na kutamkia mafanikio, mafanikio katika elimu, mafanikio katika ujana, kwa jina la Yesu. Kila ila za shetani zimeng'olewa, zimeng'olewa, zimeng'olewa kwa jina la Yesu.